Sadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba upo shwari kabisa. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba weekend yako ambayo imekuwa extended inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa, kwa sababu unaelewa kwamba Jumatatu pia ni holiday hapa nchini. Anyway, si hayo tulikuwa tunazungumzia. Mtazamaji wangu, siku moja tutapata tumeuzwa kutoka nchini Kenya na William Samoei Ruto bila ya kujua kwamba ama iwapo tumeweza kuuzwa. Narejelea nini? William Samoei Ruto mnamo mwezi wa 10 akatoka hapa nchini akaelekea Uchina kuweza kuongeza nyongeza nyingine ya madeni. Nakumbuka kwamba juzi tumeambiwa kwamba tangia utawala wa William Samoei Ruto ulipoweza kuingia mamlakani chini ya mwaka moja peke yake, wameweza kukopa shilingi trilioni 1.5, yani 1.5 trillion ambazo wameweza kukopa. Na kipindi cha kampeni alikuwa ametupromise kwamba hataweza kukopa, atakuwa na kusanya ushuru hapa nchini. Sasa baada ya kuelekea Uchina kukopa madeni, nani anajua ni kiasi gani ambacho walikuwa ama waliweza kupewa? Unajua yeye alikuwa na makadirio ya kupata 156 billion. Hatujui iwapo Uchina waliweza kumpea hizo pesa ama waliweza kupunguza kiasi fulani. Na unajua it's very important for Kenyans to know the amount which the president has borrowed from another country so that they can follow up on how this government has used this borrowed alone. Anyway, siku ya leo Gachagua ameweza kumfichua William Samoei Ruto. Mbona hajawahi fichua ama mbona hajawahi waelezea Wakenya ni kiasi fulani ama ni kiasi kipi cha loan ambaye aliweza kupewa na China kuja hapa nchini? Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bila ya wewe mtazamaji wangu, kituo hichi kingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana kabisa kwenye kituo chetu cha Kenyan Media. Bila ya wewe kituo hichi kingekuwa kimefika 42 legit subscribers. Kwa hivyo unafaa heshima. Kwa wale ambao ni wageni wameweza kujiunga nasi, chukua sekunde 1 2 3 piga subscription. Ukishapiga subscription utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Naelewa mtazamaji wangu. In general, kipindi ambapo mnatusemeza tuambie eneo ambalo mlipo. Kama ni +254 tujulishe kaunti, mkoa. Kama upo nje ya taifa la Kenya, bila shaka tuambie taifa ambalo unazidi kutafutia familia yako chakula. Sikiliza, Deputy Rigathi Gachagua reveals Ruto declined to reveal China loan over media fears. Yani William Samoei Ruto ameweza kuogopa wanahabari kwamba watammulika iwapo atafichua ile loan ambayo aliweza kupewa na Uchina. Sasa anaogopa nini mtazamaji wangu, kipindi ambapo kazi ya media ni kuweza kufollow serikali imeweza kufanya nini, imeweza kutumiaje hizi pesa? Nakumbuka kwamba tunajua tangia alipoweza kuingia mamlakani ameomba 1.5 trillion, na hizi je ambazo aliweza kupewa na Uchina hatujaweza kuziongeza hapo, na ndio maana ameweza kukataa kufichua kiasi fulani ambazo ama kiasi kipi aliweza kukopeshwa na Uchina. Na mtazamaji wangu, sote tunaelewa kwamba uzuri wa kujua ni kiasi kipi cha hela ambacho rais ama taifa la Kenya limeweza kukopeshwa na Uchina ama taifa lingine, ni tuweze kufuatilia hizi hela zimefanya nini. Hizi pesa zimeweza kuporwa ama hizi pesa zimeweza kuchapa kazi. Lakini sasa hawataki kutuambia ni hela gani ambazo waliweza kupewa, pesa zikipotea, alafu tena wanaanza kutuambia Kenya iko na madeni fulani. Who will believe the Kenya Kwanza regime? Nani ataweza kuamini Kenya Kwanza regime iwapo hawawezi ukatuambia ni kiasi fulani cha loan ambayo waliweza kukopa kutoka Uchina? Sikiliza. Deputy President Rigathi Gachagua on Sunday revealed that President William Samoei Ruto had decided to keep secret the amount of financing the country got from China. In October, Ruto traveled to China to seek 1 US billion, 1 US billion, which is 151 Kenyan billion, loan to complete stalled road construction projects. The DP, while attending the church service at St. Anthony of Padua Catholic Church, Dallas, Embu County, remarked that the head of the state feared the media blowing it out of proportion. Unaona mtazamaji wangu, eti kwamba aliweza kuogopa kufichulia Wakenya kwamba ameweza kupewa kiasi fulani cha hela, kwa sababu alikuwa ameenda kutafuta 156 150 what 151 billion Kenyan shillings kutoka Uchina kama loan, ili kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza miradi yake ambayo alikuwa anapania kufanya hapa nchini. Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo Wakenya wameweza kuambiwa ni kiasi fulani cha hela ama ni kiasi kipi cha hela Kenya imeweza kukopa, unakuta kwamba hata Wakenya ambapo ama kipindi ambapo Wakenya wanalipa ushuru, hata wakiambiwa kwamba wanalipa yale madeni ambayo waliweza kukopa, unakuta kwamba Mkenya ameridhika. Sasa umeweza kukopa loan, umeficha Wakenya wenye wanapaswa kujua, na kwa sababu wao ndio wanalipa, wameweza kufichwa. Tutajuaje Kenya inalipa madeni ama Kenya inakopa madeni kuja kujivinjari? Kwa sababu hapo walikuwa wametuelezea kwamba wameenda kukopa kuja kumalizia barabara. What about ukuta walipewa 200 billion na walikuwa wameenda kutafuta 151 billion. Hizo zingine zitaenda wapi? Kwa sababu kwenye hesabu yao watasema kwamba we got 151 billion. Tusemezane tu kweli. Anyway, mtaniwia radhi hapa mahala ambapo nilipo kunanyesha kweli kweli. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Mtaniwia radhi kidogo. Ring Road in Embu that had stalled and all other stalled roads will be completed. The president was recently out of the country and we received funding, Gachagua remarked. We do not want to say how much because the media is always following us, and when we say something, they expose us, making donors withdraw support. Exactly. Kwa sababu lazima tuweze kufuatilia kile kiasi ambacho wameweza kupewa. Ha? Unasikia wanasema kwamba eti kwamba kipindi ambapo wanasema statement, media wanafuatilia ile statement, kitu ambacho kinafanya donors wana withdraw. Hapo nakumbuka vizuri kabisa. Kuna kipindi ambapo United Kingdom walikuwa wamepeana 15 billion ziweze kufanya mradi fulani Nairobi. Lakini kipindi ambapo waliweza kugundua kwamba William Samoei Ruto ameweza kukataa kupeana contracts kuelekea kwa contractors ambao walikuwa wanapaswa kuanza ile project, ilibidi United Kingdom kuweza kurecall back ama kuwithdraw that 15 billion. Na ndio maana unasikia hapa hawawezi ama hawataki kutuambia ni kiasi fulani cha hela ama ni kiasi kipi cha hela ambazo waliweza kukopeshwa kutoka Uchina, kwa sababu iwapo watatuambia waliweza kupokea maybe 200 billion kutoka Uchina, alafu tuanze kufuatilia ile miradi ambayo hizi 200 billion ambazo waliweza kukopa kutoka Uchina ni miradi gani ambayo imeweza kutimizwa, hata ile taifa ama lile taifa ambalo huwa linapeana mikopo kuja hapa nchini watachoka. Kwani kwa sababu gani? Unakuta kwamba kipindi ambapo walikuwa wanapea Kenya mikopo, unakuta kwamba rais aliweza kuambia kwamba nipee mikopo fulani niende nifanyie barabara. Iwapo wanahabari watamulika zile barabara hazijaweza kuundwa, unakuta kwamba hata Uchina peke yake imeweza kuchoka, wanakataa kupeana loans kuja hapa nchini. Na ndicho hichi kitu ambacho Rigathi Gachagua anasema kwamba hawataki kufichua ni kiasi gani cha pesa ambazo waliweza kupewa, kwa sababu Wakenya watafanya nini? Kwa sababu yale mataifa ambayo waliweza kupeana ama yale mataifa ambayo waliweza kupeana hela kuja hapa nchini watafuatilia na ukute kwamba wameanza kuwithdraw kile kiasi cha hela ambazo waliweza kupeana kuja hapa nchini.
Mtaniwia radhi kidogo kwa sababu mumeweza kusikia simu ikikiriza hapa. Kuna mtu alikuwa ananitafuta hapa hivi kidogo, lakini kuniradhi, tuendelee mbele, nitaichukua baadaye. Gachagua stated that while the amount remained secret, it was enough to finish stalled projects across the country. Anasema kwamba hawataki kufichua ni kiasi gani cha hela ambazo waliweza kupewa, lakini wako na imani kwamba zile hela ambazo waliweza kukopeshwa zitafanya nini? Zitaweza kumaliza ile miradi ambayo ilikuwa imekwama hapa nchini. The DP added that contractors will soon resume work on the infrastructure projects to make sure they are finished. Before the current unspecified loan, China accounted for 64% of Kenyans, which is 10.5 trillion debt. Unaona, kabla hatujaweza kuomba loan kutoka China, China waliweza kusema kwamba Kenya iko na 10 ama iko na 10.5 trillion debt. Unaniona mtazamaji wangu, what about wakiongeza na hii ambayo wameweza kuomba itakuwa ngapi? Anyway, nimeweza kukuambia hata Wakenya watapata na tashwishi kwa sababu hawawezi wakajua ni kiasi gani cha hela ambazo wanalipa. Wazo lako ni lipi serikali ikiwa imeficha kiasi cha hela ambazo wameweza kukopeshwa? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.